Mimba miezi 9. Yeah. Kwa hiyo plani yetu ilikuwa ni at least afikishe hata mwaka. Umeelewa eh? Kwa kuwa sio kwa kuwa sisi wazazi wetu hatuwaonyeshi kwenye media, basi na sisi kwa sababu sisi ni mastaa tutakuwa tunawanyima watu, yani kuna kitu fulani tutakuwa tunawanyima. Hata ukipitia kwenye comment ya P ni wanaandika kabisa kule kwa P, tunataka tukuone, tukuone, tukuone. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, umeelewa? Lakini pia ni vizuri kama hivi tumemtoa kupitia ubalozi, kwa hiyo tayari ametoka kama balozi. Na niliomba iwe miezi 6 kwa sababu mtoto wa miezi 6 tayari unaweza ukawa unamwacha, unafanya mambo mengine, unaenda kazini na vitu kama hivyo. Ila tulisitisha balozi nyingi sana kama benki nini nini. So nafikiri baada ya huu mkataba, kwa sababu tulikuwa tumesema kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote kabla ya mkataba wa Sweet Laura, sababu of course Sweet Laura alituheshimu na bingo lilikuwa ni kubwa sana, tusingeweza kupokea yani kampuni yoyote yani hivyo. Kwa hiyo baada ya Sweet Laura labda ndo tunaweza tukakaribisha balozi nyingine baada ya Sweet Laura.
Swali langu linaenda kwa Rich Mitindo. Rich Mitindo, labda plani za ndoa zipo?
Kwanza ndoa zipo,
Ndasi.
plani zipo, ndio maana mke wangu ana pete hapo kwamba ni mchumba wangu halali yangu sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akusaidia. Soon yani tunakula, tunasherehekea ubwabwa, tunakula pamoja.
Na swali hapo, lakini itaenda kwa pande zote mbili. Kwanza ningependa kujua CEO wa Sweet Laura, si ndio? Nataka kujua ugumu wa kumapproach Wolper, kama tunavyojua yeye ni mtu wa stylish na baba mtoto pia ni mtu wa hivyo hivyo. Jina linajieleza Rich Mitindo.
Yeah.
Nataka kujua ugumu wa kumapproach yeye mpaka akubali mtoto wake. Yaani ulipata ugumu gani kumapproach kupata ile ruhusa ya mtoto wake kuwa balozi kwenye kampuni? Lakini kwa Wolper pia swali langu ni kwamba sisi tunavyojua yeye ni mtu wa mitindo, umejidisplay katika macho ya watu. Haukufikiria labda kuja na brand wewe na baba mtoto wako kwa ajili ya watoto, maybe ukamtumia yeye kama balozi nyinyi wenyewe?
Ndio maana mwanzo niliongea kwamba kwenye mkataba wetu mimi na Sweet Laura tuliomba mkataba wa kuwavalisha watoto ambao hawajiwezi, I mean, hawawezi kumudu sijui 50,000 laki, tukaomba 30,000 kushuka chini.
Yeah.
Ni kwa sababu hiyo, sijui umeelewa? Yeah, lakini pia mimi ni mfanyabiashara na mwenzangu ni mfanyabiashara. Mara nyingi mfanyabiashara yoyote anapowekeza hela yake, anawekeza hela yake sehemu ambayo anajua kabisa kwamba hichi kitu anakijua na anataka kupata manufaa kupitia kile kitu. Mfanyabiashara yoyote hawezi kuingiza hela yake ikalala. Kwa hiyo tayari, kwa nini tulikubali contact ya kuwekeza baadhi ya bidhaa zetu za bei rahisi kwake? Ni kwa sababu kwanza yeye yuko sio chini ya miaka 15, 17 hivi, ana uzoefu mzuri sana wa kuuza nguo za watoto. Kwa hiyo sisi tutatumia nguvu ndogo kwa ajili ya kuweka bidhaa zetu pale, lakini kwa ajili ya kupromoti na kupata faida. Kwa hiyo tumemtumia yeye na yeye ametutumia sisi kwa sababu ya kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo kutakuwa kuna bidhaa za P pale, yani brand za P kwa Sweet Laura.
Yeah.
Yeah.
Na bado
Ile swali lako uliulizwa why me?
Yeah.
Au ulimuuliza swali la kwanza?
Hiyo tumeshajibu.
niliuliza yani ugumu aliopata.
Au gumu ya
Ah, ugumu. Kulikuwa hamna ugumu kwa sababu tulikuwa tumesha elewana. Kwa hiyo it was simple.
labda ugumu ungeelezea ule ambao niliwakatalia mpaka miezi 6, si ndio kitu kama hicho?
Yeah.
Labda ugumu huo.
Kuna ugumu ambao alikataa mpaka miezi 6, lakini tulitaka tu tuendelee, yani mpaka at least 2 years or 3 years. Yeah.
Baba P ulimfanya Wolper atoe machozi siku ambayo ulikuwa unamvalisha pete. Labda ni kwa nini uliamua kuandaa surprise ya vile?
Ujue Mpenzi wangu Jacqueline napenda sana surprise. Yaani nikasema ili apende zaidi kuliko kumwambia, bora nimfanyie surprise. Na surprise italeta maana kubwa sana kwake. Ndio kama ulivyoona vile, na kweli imefaa na Mungu amesaidia, nilichotarajia kikafanyika. Yeye mwenyewe alipenda ile surprise na watu wengi pia walipenda kama mlivyoona.
Yeah. Natamani nifahamu pia feeling ya Wolper baada ya ile surprise, yani ulipofika pale baada ya kuliona lile tukio, japokuwa ulizungumza, lakini kuna wengi ambao wanatamani pia kusikia kwamba baada ya pale pia ilikuwaje, wewe kwako ulipokeaje?
Actually kwanza unajua Baba P sio mambo yake. Yaani kuarrange vitu, kufanya nini, lakini ukimwambia mambo ya biashara ndio vitu vyake yani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwanza nilishangaa kawezaje? Yaani kunificha kitu. Umeelewa? Mpaka ikawa surprise kwangu. Hicho cha kwanza nilimpongeza, lakini cha pili nilimsifia na kufurahi. Unaelewa? Kwa sababu tayari huyu ni kijana mdogo. Tayari mtu kama mimi nimeshamzalia. Hata asinge fanya vitu vyote hivi, lakini kafanya just for love. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa emotion kwa sababu ya vitu hivyo, kwa sababu tayari anajiweza, anafanya biashara zake, kama jina tayari kashapata, lakini alishow love kwamba niko na wewe mama mtoto wangu. So ile ilinifanya nilie na nifurahi.
Kwa mahusiano yako yaliyopita, labda umewahi kuvalishwa pia pete kama hivyo ambavyo amefanya Rich?
Yeah, za kutosha, ila mimi na kitu kimoja. Hilo ni swali kama umenikebei, lakini mimi na kitu kimoja ambacho napenda kufanya kitu bila kupretend. Umeelewa? Lakini napenda kufanya kitu kwa moyo mmoja. Mimi tatizo langu ni mkweli sana. Niko nimenyoka sana. Kama yes, yes, no, no. Kwa hiyo hata kama nivalishe pete, unioe, kama uko fake au upo wrong, tutaambiana ukweli. Kama hutobadilika basi kila mtu atafanya maisha yake. Lakini pia nisingependa kuongelea hivyo vitu sana kwa sababu tayari niko na mtu ambaye namheshimu. Sidhani kama ni vitu vizuri vya kuongelea vitu vilivyopita.
Yeah, vitu gani ambavyo unajivunia kwa Rich Mitindo?
Najivunia upendo, najivunia heshima, najivunia ideas nyingi sana ambazo ziko mbele zinakuja na nyingine zishafanyika, ziko 99% kumalizika. Kwa kweli sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa mkubwa, una akili, una hela, lakini huna plan. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini hiyo pia iko kwenye vitu ambavyo najivunia kwake.
Mandala, mimi naomba kuuliza swali hapo. Mastaa wengi sasa hivi watoto wao wanakuwa na skendo nyingi sana mitandaoni, lakini kitu kingine ambacho nitaka niulize maswali mawili kwamba mtoto wako ama mtoto wenu mtamtreat vipi kuhusiana na hii mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kwenye maisha yake, na kitu kingine, kampuni nyingine ambayo itahitaji kufanya kazi na mtoto wako, mtoto wenu, izingatie vitu gani vya muhimu zaidi ambavyo inaweza kuja kuwaelezea nyinyi?
Okay. Cha kwanza, swali la kwanza uliuliza kwamba yeah, no.
Mtoto mtamtreat style gani?
Yaani na kuexplainia. Yaani ujiulize kwamba the way ninavyompenda mtoto wangu, nilivyokuwa excited na yeye, sijafanya 40, hatujafanya 40 just because ya wazazi wetu, kuwasikiliza wazazi wetu. Na ni kitu chema tu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo hapo unapata picha halisi kwamba mtoto wetu atakuwa kwenye nani gani, umeelewa? Kwa sababu tayari sisi wapo watu tunaowaogopa. Kwa hiyo na sisi lazima atuogope na atuheshimu. Lakini pia watoto na vizazi vya sasa hivi ni tofauti na vya nyuma. Ni swala la kumuomba tu Mungu na kumlea vizuri ili asiwe kwenye maadili ya ajabu ajabu. Kwa kuwa sisi hatujakuwa kwenye mambo ya ajabu, basi nafikiri na yeye atafuata nyayo. Swali lingine nimesahau.
Kampuni izingatie vitu gani?
Okay. Kampuni, kitu cha kuzingatia ni makubaliano yetu tu, lakini pia vitu vinyooke, yani everything, yani kila kitu tu kinyooke, lakini makubaliano. Lakini pia mtoto wetu hatuwezi kumweka kwenye balozi ambayo tunajua kabisa kwamba hii ni feki.
Ni lazima tu, yani lazima kwanza tuhakikishe kitu, kwa sababu tayari ushakuwa star. Kwa nini unakubali kila balozi? Kwa sababu ya pesa? Hapana, tayari mimi ni kioo cha jamii, baba mtoto hapa ni kioo cha jamii. Kwa hiyo balozi zinavyokuja, je, ile product unaiamini vipi? Iko kwenye usajili au kwa ajili wewe ni star unasikilizwa, unataka kuwafanya watu wanunue, au unafanya kitu kwa ajili ya kufaidika wewe, lakini unaenda kuwaharibia watu wengine. So cha kwanza kabisa ni kuiamini na kuona kwamba hii ipo imenyooka, then tunafanya.
Swali kwa wananchi. Uliingia katika mahusiano na Wolper ukimkuta akiwa kapitia situation nyingi sana ambayo vimeenda mitandaoni na kila mtu akajaji vile the way anavyojua yeye. Na pia tunaona mitandaoni the way watu wanavyokushambulia kama kijana. Watu wengine wanahisi kama umeingia pale kama kujipatia manufaa fulani, aidha kibiashara au maarufu. Hizo situation wewe ulikuwa unazihandle vipi, na kipi ambacho kilikusukuma kwamba ukasema bwana, mimi sisikilizi chochote na kuwa na Wolper na mpaka hapo ulipofikia katika hatua ya kumvisha pete?
Kiukweli mimi sio mtu yani kumjaji mtu kutokana na past yake. Sasa kwanza huko naweza nikasema kwamba kwenye past yake niseki kwamba alifanya nini nyuma, naangalia wakati ambapo mimi nipo natakiwa tufanye nini, sio kwamba kwa fulani ulifanya hivi na kwangu watu wanabadilika, people change. So Mama Piwa, yani I mean Jacqueline wa jana sio wa leo, watu wanabadilika. Ulipomwacha jana sio utakumkuta leo. Yeye mwenyewe kashapita vitu vingi sana, anajua nini anahitaji sasa hivi. Na sasa hivi kashakuwa kama hivi mama wa mtoto, anabidi vitu vyake aende vizuri na mimi vitu vyangu niende vizuri ili tufikie malengo yetu. Yeah.
Mbali na Pascal, una mtoto mwingine labda?
Kikweli hapana, huyu ndo wangu wa kwanza.
Okay. Sawa. Tunakujua ni kijana ambaye una inspire vijana wengi sana mitandaoni. Kwa kila anayekuangalia na ana picha yake ambao mwingine anakuchukulia kama mfanyabiashara atakuwa inspired na wewe. Mwingine atakuchukulia kama kijana tu maybe mtanashati bishoni, atakuwa inspired the way vile ambavyo. Swali langu ni kwamba je,
Uliza tu.
Kama limemtoka subiri.
Okay, mwingine.
Ngoja mimi niendelee. Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM.
Umepata ustaa na hela.
Nina swali dogo kwenu wanafamilia nyie, Wolper na kwa mtima wako. Na A na B. Katika A na tunatambua kabisa kuna baadhi ya mastaa yani hawa ambao ni wasanii wakubwa wamekuwa na watoto wao wamekuwa wamepewa ambassador, lakini inafikia mahala ule wa ambassador unabaki jina, lakini kuto take action kwenye kile kitu walichokuwa wamekabidhiwa. Na wakaishia njiani, nikimaanisha je, kwa mtoto wenu itakuwa hatua gani ambayo atakayovuka na kufika kule inapotakiwa? La pili, ukiangalia wenzetu wa nje huko ambao ni wasanii wa nje huwa wanawekea watoto wao targets kubwa sana katika swala la maendeleo. Tukimwangalia hapa hapa juzi kati, Rick Ross amemwekea mazingira mazuri mtoto wake katika swala la kumfungulia mgahawa na si kutegemea upande wa pili wa kampuni ambazo zinazoingia kwake, yani yeye kama yeye mzazi. Sasa mimi narudi kwenu kama nyie wazazi, mmemwekea target gani mtoto wenu ili anajua makuzi yake hadi anapofikia umri wa kuwa mtu mzima ambao tunajua ni miaka 18 na kuendelea, atafeel kwamba hiki kweli mzazi wangu aliniwekea, wazazi wangu waliniwekea kutoka ambao wameniandalia mazingira mazuri.
Ngoja nijibu. Naanza na swali la kwanza. Kwanza kabisa nafikiri wachache mnaonifahamu kuhusiana na kitu, nikisimama kwenye kitu tena kama biashara, ni kitu ambacho tayari nishafanya na mwaka wa 6 sasa kwenye biashara. Naijua biashara, Najua hasara ya biashara, najua faida ya biashara. Sweet Laura mpaka kunichagua mimi na baba mtoto wangu, kumchagua Pascal kuwa ambassador, hela yake hajaitupa kwenye shimo au hajaiokota aje kuiweka kwetu. Kwa hiyo tayari sisi kama wazazi wa Pascal lazima tujue ni jinsi gani huyu Sweet Laura alipotoa hela yake inarudi. Umeelewa eh? Cha kwanza, kusimamia matangazo, kusimamia huduma na ideas. Tayari niko na mtu ambaye ana idea sana ya biashara, na hata hiyo idea ya kuweka vitu vya 30,000 kushuka chini aliitoa yeye. Kwa hiyo tayari umeshaona tumetengeneza kitu kikubwa hapo. Kwa hiyo hatutomwacha bosi wa mtoto wetu alalamike au hela yake aliyoiweka kwa P ipotee. Tayari tutaisimamia kama ya kwetu na tutakuwa na uchungu nayo, kwa sababu mfanyabiashara shilingi 1000 akiipoteza kwenye faida tayari ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo kama sisi wafanyabiashara, nafikiri na yeye ana akili sana kutuchukua sisi wafanyabiashara, kwa sababu tayari anajua kwamba hawa ni wafanyabiashara, kwa hiyo hawatodharau kile nilichowapa na watakiongeza kile nilichowapa. Lakini pia kwenye swali lako la pili, kwenye upande wa okay, ile ya
Pili ajibu baba mwenyewe.
Okay.
kumwekea hela. Okay.
Kuongea nini?
Jibu.
Samahani, rudia tena.
Yaani kwamba umemwekea target gani mtoto, mazingira gani ambayo ya kumweka kwamba kufika kule inapostahili kwa upande wa nyie wazazi, kama vile tumeshuhudia nje kule.
Unaona kama mama pia alivyosema mwanzo, target ilikuwa akatunaingia mkataba na Sweet Laura kwamba sisi mtoto, kuna watu wanatuangalia wana hali ya chini, wanapenda vitu vya 10,000, vitu vya 20,000, vitu vya 80,000, laki, laki na nusu.
Yaani nje ya kampuni nataka nyie kama nyie.
Sasa ndio nakuja huko kwenye hiyo nani, hiyo swali. Kuna watu wa hali ya chini, ndio maana sisi wao kutuambiaje pia mnaweza kuingiza bidhaa za P. Yaani P brand ya, yani brand ya P ile kitu chake ambacho mnataka nyie mkiwekeze kupitia yeye, mnaweza kuweka hapa. Ndio maana hiyo kwamba bwana kuna kitu cha P hapa, hiki ni chake, kinaingia kwenye akaunti yake. Ndio maana tumemwekezea hivyo, hata baadaye akija kukua haya kusema kwa Sweet Laura pale kuna kitu changu hiki na hiki.
Lakini pia nimsaidie kujibu kwa sababu tayari huyu sio mtu wa kamera, ni mtu wa Kariakoo, biashara. Nafikiri ungejibu tu kuanzia tulivyomzaa, tulimpangia nini ili sio nikaonekana muongo. Tulipanga nini na tumefanya nini kwa P mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake.
Tuwape na hiyo.
Si ndio muulizo swali, ndio exclusive yenyewe.
Okay. Tangu mimba P na mwezi
Yaani kwenye mimba ulivyofanya kwa Fei na kila kitu na tulivyomjifungua.
okay. Tangu mimba na mwezi wa kwanza, yani P tulikuwa na mipango naye.